Unaitwa Violet Kedon, karibu tuambie Mungu amekufanyia nini?
Violet Kedon.
Na uko na changamoto gani?
Changamoto alikuwa nayo ndugu yangu anaitwa Emmanuel. Alikuwa na changamoto yake, alikuwa hapendi kufanya kazi.
Ngoja kwanza, kazi za kutafuta maisha, pesa au kazi za nyumbani?
Yaani zote.
Mpaka za nyumbani?
Alikuwa ni mvivu. Sasa hicho kitu mimi kilikuwa kinanitesa. Sasa huu mwaka alikuja huku, alikuwa ametumwa na dada.
2022 alikuja Dar es Salaam. Ndio.
Na alikuwa anaishi na dada yetu mwingine mkubwa.
Alikuwa anaishi na dada yako mkubwa wewe.
Sasa dada akamtafutia kazi machinjioni.
Akamtafutia kazi machinjioni.
Akafanya kama siku 3. Akasema mimi siwezi kufanya hii kazi, ni ngumu.
Ehe.
Yaani ilikuwa ni kuvuta bangi tu na
Kwa hiyo yeye akawa amekataa kazi ya machinjioni. Akawa anataka tu, hataki, yeye anavuta tu bangi mtaani.
Hata anavuta bangi. Hata kijijini ilikuwa ni hivyo hivyo.
Na kijijini alikuwa anavuta bangi.
Akatafuta tena kazi kwa Balesa kiwandani. Akafanya siku 3.
Tena ni siku tatu. Ehe.
Akasema ile kazi ni ngumu, mimi naondoka, naenda nyumbani.
Mama. Kaona hiyo kazi ngumu tena akaondoka.
Sasa nikasema sasa atafanya kazi gani? Kila kitu anasema ni kigumu, hawezi. Hata kama akiwa na shida ya 100 ananifuata, dada naomba 100, naomba 100.
Alikuwa na umri gani?
Kwa kipindi hicho alikuwa huyu ni mkubwa, amezaliwa mwaka 2000.
2000. Ehe.
Akiwa anataka kuvuta bangi hela hana, ananifuata.
Hela bangi hana.
Naomba 100.
Anakufuata wewe.
Sasa mimi najua tu hiyo 100 naomba akavute bangi. Kaenda kwa Majuli, Majuli akimpa 200 anamsubiri Mungu arudi. Nipe basi 200. Akikusanya anaondoka, akirudi, yani hautamani hata kumwangalia. Kwanza unamuogopa.
Uko unamuogopa mdogo wako?
Sana tu.
Alikuwa anaonekanaje, anatishaje?
Yaani macho yake sijui alikuwa amekunja. Yaani yuko serious, hata kama akiongea na wewe kitu kizuri anaweza kukuuliza, vipi sasa mtoto wako analialia huyo, mimi nataka nilale. Alikuwa amepanga safari ya kurudi haraka. Akasema mimi Ijumaa nataka niende nyumbani. Unaenda kufanya, naenda kulima. Sasa siku ya Jumatano mwezi wa 8 2022.
Jumatano ilikuwa mwezi wa 8 2022. Ilikuwaje hiyo siku?
Nilikuwa kwenye foleni ya kuonana na baba na mimi.
Ulikuwa kwenye foleni ya kuonana na mimi. Ehe.
Baba akaniambiaje? Anaitwa nani? Nikamwambia
Nikakuuliza anaitwa nani? Ehe.
anaitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Ila kwa wakati huo nakuja huku nikanunua singeli pale Segerea. Sikuwa na kitu chochote cha kumpa.
Ah, yani wakati unakuja huku kanisani wewe Segerea ukanunua singlet kwa ajili ya huyo kakako Emmanuel.
Kwa ajili ya yule kaka sasa. Nikazileta hapa kwa baba. Baba akaniambia anaitwa nani? Anaitwa Ima, ila na mwenzie. Wako wawili.
Ehe.
Na mwenyewe pia ni mtoto wa babangu kwa mama mwingine. Ila wale wote akili zao ni hizo hizo za bangi. Hawataki kufanya kazi. Baba alisema unataka afanye nini?
Mimi nikakuuliza wewe unataka afanye nini?
Au unataka afanye nini?
Wewe uliniambia unataka nini?
Nataka afanye kazi.
Ulisema nataka afanye kazi.
Baba akasema una nini? Nikasema nina singeli hizi hapa. Baba akasema anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Emmanuel na mwingine anaitwa Elieza. Baba kwenye kuomba hakuomba, yani hakutumia muda mrefu.
Sikutumia muda mrefu kuomba. Ehe.
Yani ulitamka baraka.
Ehe.
Ulisema, yani alitamka baraka akasema
Nilisema
Emmanuel ninakuamuru utembee na baraka za kinabii.
Emmanuel na kuamuru utembee na baraka za kinabii.
Na baraka za kinabii.
Ehe.
Na kila utakachokifanya kitafanikiwa.
Na kila utakachokifanya kitafanikiwa.
Nikarudi nyumbani, niliporudi nilimkuta sijui kama kawaida kashakula vitu vyake. Nilipofika nikasema sasa namwanzaje? Aima, kuna zawadi nimekununulia. Akasema kwanza nini? Nikamwambia si sasa mimi nazivalia wapi hizo kijijini? Akaniambia unazingua. Akajaribu. Akajaribu akasema umenunua kidogo. Ila hamna shida, nitaenda kumpa hata mtu mwingine tu atavaa. Na mimi nikamwambia kwa sababu tu umevaa, nikaongea tu moyoni. Yaani huo upako unabaki hapo hapo kwako. Aliporudi sasa nyumbani, ametoka Dar es Salaam mkoani Dodoma.
Sasa ametoka Dar es Salaam. Ameenda wapi nyumbani ni wapi? Dodoma mkoani. Alipofika Dodoma?
Alipofika Dodoma akamwambia mama, kwa kipindi hicho mama sasa afya yake ilikuwa sio nzuri, ndo ameanza kuumauma.
Ehe.
Akamwambia mama, lile shamba ambalo alilimaga dada mkubwa, mwaka huu nataka nilime mimi. Mama akasema unalima kweli?
Mama akasemaje?
Nalima kweli. Akawa anabeba shoka lake na jembe, anashinda huko huko shambani anasafisha shamba kwa sababu ilikuwa lishapotea miti, yani tena lisafishwa. Akawa anaenda kusafisha shamba, anashinda huko huko shambani, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yaani
Yaani mtu mvivu sasa baada ya kuvaa vesti ya upako anashinda yeye shambani.
kulima shamba.
Yesu makofi.